Guys, welcome to our channel. This is Gulf Online Media and you are highly welcomed. So I'm the Ivano TV. Yes, thank you so much, guys.
Hi guys, karibuni sana. I'm Susan Elian. Karibuni.
Hi guys, my name is Jackson 254 and welcome. Yes, thank you.
So guys, today we're gonna talk about watu wengi wamekuja kwa inbox yangu, wengine nasikia wameenda kwa inbox ya Susan, wengine wameenda kwa inbox ya nani Jackson, wakiulizia ni kwa nini hakuna visa za Saudi Arabia. Visa ziko lakini ni chache. So guys, leo ndio tuko hapa, we want to tell everyone, yani tunataka kuchimbua hii mambo vile iko juu in case of anything, yani kila mtu akuwa anajua. So tunaanza na Susan. Susan, karibu sana.
So guys, karibuni and for me the reason yenye hakuna sahi hakuna visa za Saudi hazitoki kama kitambo, zinatoka lakini ni chache. Kitu ya kwanza walianzia kupunguza miaka, wenye wanakuja Saudi sahi ni 20 35 kurudi chini. Ya pili ikaingia that pale kwa ofisi ama kwa training, watu wakimaliza wanarudi nyumbani wanakaa sana, na bado hiyo inaendelea. Manake ma agent wanasema that visa zinatoka Saudi ni chache, kama chache kabisa kabisa. The reason being Ethiopia wameanza kuingia Saudi. Ethiopia walikuwa wamefungiwa, but saa hii Ethiopia wanaingia Saudi and mabosisi wengi wana prefer kuchukua watu from Ethiopia than Kenya. Juu wana complain sana. Ukiuliza agent anakuambia that mabosisi wengi wana complain about runaway cases za Wakenya kukua mingi, drama za Wakenya kukua nyingi and all that. Yeah.
Okay. So guys, hivyo vile nani wamesema ni ukweli. Mi nimesikia stori mingi sana kuhusu ni kwa nini visa hazitoki Saudi Arabia, wameamua kupunguza na plani yao ni kusimamisha. The reason being ni kwamba that is according to me venye nimesikia, na hii ni story nimeipata kwa reliable source. Unaona, nimeipata kwa reliable source. The reason ni kwa sababu vifo zimekuwa mingi sana Saudi Arabia. Ukiangalia zile miili zinaingia Kenya ni mingi sana, wasichana hii kukimbia kimbia nini, hiyo story imechomea hiyo nchi jina mpaka wameamua sasa wameamua kutoroka kwa sababu sasa kuna maswali mengi nchi inawauliza na wanashindwa kujibu. So wame drive attention kwa countries zingine kama Burundi, Uganda, wapi venye Ethiopia, hizo countries zingine wamezivamia, unaona, kwa sababu right now mambo haiko vizuri, unaona, mambo haiko sawa. Hiyo ndio story mimi niko nayo kwa meza. Yes.
So guys, mimi kwanza hiyo kitu imenibo sana kwa sababu ukiangalia Saudi Arabia ndio kuna a lot of opportunities, na hata mimi nilianza kusikia mapema, lakini nilikuwa nafikiria ni jokes. Juu agent wangu alikuwa ananiambia, aki Catherine, siku hizi tumesota kwa sababu huwa tuna rely na Lebanon na Saudi Arabia, lakini saa hii hakuna visa za Saudi Arabia. So mi nilikuwa naona kama ananidanganya. So guys, ni ukweli, lakini bado hizi tabia zetu bado ni zenye zimechangia hapa Saudi kufungwe. Na kitu yenye sijajua ni Waarabu wanakataa Wakenya wakikuja ama ni agent hawataki, kuna agent maybe wanaficha some details. Bado sijafanya uchunguzi kabisa, lakini kamebaki kadogo hivi, alafu tena tutawachimbulia mambo, kwa sababu aki guys, mimi napenda Saudi Arabia. Unajua Saudi Arabia Wakenya wako hapa wengi sana. Saudi Arabia inatusaidia sana kabisa guys, eh? Hata kama kuna vifo utapata Wakenya wengi wako hapa Saudi Arabia. Lakini sasa unaona Ethiopia ndio wametuharibia. Juu sasa wamefunguliwa. Si mnakumbuka Ethiopia wakikuja hapa Saudi Arabia, huku hakunanga ati Kenyan Ethiopian Embassy in Saudi Arabia, hakunanga ofisi, wao wananga ofisi. Maybe mnaweza kuwa mnajiuliza na mbona wa Ethiopia wamejaa hapa? Wanakujanga na nini na meli. Wao wanakujanga kama mzigo na meli, wanakujanga na meli, unaona? So at least sasa wamefunguliwa. So Wakenya haki, mi chenye naweza ambia Mkenya, Kama we uko na boss mzuri saa hii na uko Saudi Arabia, shikilia hapo tafadhali, kwa sababu utarudi Kenya uende useme maybe hautarudi kwa huyo boss, ati huwezi rudi kwake, unataka kumbadilisha juu maybe kamshahara kalikuwa kadogo, upate mtaka yote ukosa yote. So upate by the time unashughulika kwenda kutafuta nyumba ingine, wamesema hizo miaka maybe umepita auendi. Na tena to make the matter worse, imagine wanasema hakuna visa za ex Saudi, wakati ambao ex Saudi ndio ako na nini experience ya hapa, ndio anajua vile vitu kwa ground ziko. Wamesema hakuna na hakuna, imagine. So guys, mimi hata sijui tunaelekea wapi juu saa hii Dubai hakuna kazi. Kumbuka Waafrika walichoma Dubai, walichoma CV kabisa Dubai. Qatar hakuna kazi. So mi najiuliza tunaelekea wapi? Bahrain na Lebanon kamshahara ni kale kale, eh? Aya, Iraq, kwenda Iraq ni kama kurisk. Aya, Kuwait kazi ziko, lakini bado kuna mambo inaendelea tu, lakini zikitokea maybe our sister here ata nini juu ako na hiyo sekta ya Kuwait, unaona. So aki mimi mpaka nasikia hata ni watu wengi wamejaa kwa inbox wananiambia ni connect, ni connect, ni connect. Nimekaa kwa ofisi karibu mwaka miezi 7 sijapata kazi. Wengine wanalia Kenya, wanaenda training hawajapata nini, hawajapata boss. Haki mpaka unajihurumia. Alafu sasa ujue, yani hata sijui.
Wow.
Yeah, so like nilikuwa sijui ni 2 days ago kuna agency ilileta wasichana Saudi, but kufika kwa ofisi wakarudishwa tena Kenya. Sijui kama umeona hiyo video. Walikuja wakafika Saudi, ofisi ikawarudisha tena. So saa hii hakuna kazi. Kama uko kwa nyumba mzuri, kama nyumba yenye huko unaweza force issues, unaweza kuana kwa hiyo nyumba, endelea kuishi hapo. But ikikuzidia sana, rudi kwa ofisi, na pia ujue ukirudi kwa ofisi kuchukuliwa pale itakutake time. Sasa hii watu hawachukuliwi. Unapata mtu amekaa kwa hata wale watu wa door to door wanakujanga door to door hawapati kazi siku hizi. Mtu anapata mwezi moja, wiki kama 3 anaishi kwa ofisi. Mtu anapata kazi like hakuna kazi. Unapata mtu anakwambia nilikuja nimekaa kwa ofisi kama vile Ivano amesema, nimekaa kama mwaka sijaipata kazi. Na si eti ofisi hawataki waende kazi. Watu wengi wanasema eti watu wa ofisi hawataki niende kazi, lakini si eti hawataki, ni kazi hakuna kwa Wakenya. So ikiwa ni Mkenya na uko place yenye nyumba yenye unaweza vumilia, jaribu kuvumilia. Drama kwa manyumba za wenyewe tuache. Hao watu hata wamecomplain sana, wana complain sana that tabia zetu wa Kenya pia zinatuharibia. Tukiambiwa mara mtu acha kuposti picha, acha kuposti video na watoto wa wenyewe mtu asikii, wacha kuguzaguza manguo za wenyewe mtu asikii, wacha kufanya hizi tabia. Si Ivanos, I don't know if kama mmeona hiyo video ya msichana akidance kwa sitting room ya Mwarabu. Umeona hiyo video? Yeah, sana tabia kama hizo. The moment Mwarabu amekupata ukimisbehave kwa nyumba yake, hakuna siku ingine ataenda kwa ofisi achukue Mkenya, hakuna. Manake atakuwa anajiambia, ah, Wakenya wanafanya hivi na hivi. So hizo tabia zinatuharibia pakubwa sana, pakubwa sana.
Ya, ni ukweli vile umesema. Sasa hivi kampuni nyingi wakati ama ofisi nyingi, agency mingi zinatumia maagency zenye ziko huko Saudi Arabia. So unakuta hizi ofisi ziko Saudi Arabia zinamwaga pesa Kenya kuleta wasichana wakiwa na matumaini ya kwamba watakapofika hapa watawauza pesa mingi. So hiyo ni kama unaitisha stock. Najua wakati unaitisha mzigo ng'ambo, haujui utaiuza lini na itaisha lini.
Yeah.
So hao watu wanatumia wasichana kama biashara. Wanapofika pale wanawaweka kwa room, alafu wanaanza kutafuta manyumba zenye watafanya kazi. So hapo tu ndio mahali unakuta kuna kampuni zingine haziko connected vizuri na kuna kampuni zingine ziko connected. Kuna msichana anaweza toka tu Kenya hivi kufika tu Saudi Arabia hivi anachukuliwa na anaenda kazi, na kuna wengine wanafika pale, wakishafika pale Wana depend kwa makastoma kukuja, wanachagua nataka huyu, wanamfanyia interview, wanamchukua, wanamfanyia interview, wanamchukua. So kuna watu wamekaa pale hawajawahi chukuliwa. Watu wakikuja pale wanawakataa, ama hata hao watu wamekaa wakuji. So unakuta uko pale miezi 6 hujailipwa, mnaendanga job za vibarua za kuosha mabuilding, kuosha nini, hizo job za housekeeping hizo, mnaenda mnaosha, na ni mara moja moja, na ni kujuana. Hao madalala wenye wako huko wenye wanawalinda wale, inaenda na kujuana. Hizi kesi kuna there was a woman mwenye nilianikanga hapa hivi. You remember the woman nilianikanga? There was a woman nilianikanga hapa hivi, alikuwa anatesa wa Kenya. Yeah?
Yeah.
That woman hiyo kampuni yao ilikuwa the same. Wanawake ni wengi lakini hawaendi kazi. Na ukienda kazi unakatwa pesa. Sababu makosa unaekelewa makosa. So hii vitu iko hivyo. Wanawake wamejaa Saudi Arabia na wenye waliwapeleka walikuwa na matumaini watakapofika pale watagenerate pesa, lakini mambo imekuwa ingine, mambo imekuwa ngumu. Hata kuna wasichana wanakemboi wakiwa bado kwa hizo ofisi. Yeah.
Yeah, ni ukweli guys. Alafu kitu ingine yenye nilikuwa nasema, hii kitu si kama imeanza ati juzi ama jana. Hii kitu ilianza mapema. Sijui kama mnakumbuka wakati watu walikuwa airport wakikuja Saudi Arabia alafu wakarudishwa. Ikasemekana ilikuwa mambo na itilafu na hii training yenye inaendelea. Mara kuna wenye walikuwa wamesafiri kama hawana certificate, yani hawaonekani kwa system. Guys, hii kitu ni kitu imefanyiwa due diligence. Na hapa ndio najua watu wengi watatapeliwa. Kwa hivyo unaona vile watu huwa wanadanganywa, mnapelekwa kazi Qatar na mnaenda kukua stranded in the streets of Qatar.
Yes.
Muangalie sana sana, kuna agents, kuna brokers wataanza kutake advantage. Juu wanajua Wakenya wengi bado hawajui hii maneno. Sisi tumeona ni vizuri tukuje hapa tuwachanue mapema mapema, tafadhali. So mkuwe very careful. Mtu akiwaambia Saudi Arabia kuna kazi, mfanye kitu inaitwa research, due diligence. Enda mpaka kwa hiyo ofisi, onana na mwenye hiyo ofisi, yani manager wa hiyo ofisi, director, si eti unakuja hapa na broker. Alafu guys, kitu ingine naona ni kama ile time yenye huyu jamaa CS Alfred Mutua alikujanga huku, unakumbuka alipatanga makemboi wengi sana na bado walikuwa tu pale kwa nini, kwa Kenyan Embassy in Saudi Arabia. So ni kama aliambiwa mambo mengi sana na watu wenye walikuwa kwa ofisi ya kwa hiyo ofisi, ni kama aliambiwa alafu hata wewe angalia ni watu wangapi wako deportation center. How many? Niambieni ni watu wangapi wako deportation center saa hii? Ni watu wangapi wako police station? Ni watu wangapi wamekwama kwa maofisi za Saudi Arabia? So guys, we have to think about it. We have to think big about it. Alafu kitu ingine, agencies zimefunguliwa mingi sana Nairobi, Kisumu, Mombasa. Unapata hata agency moja inaweza agency tano inaweza kuwa inashare tu license moja. Na hapo ndio unaona Wakenya wamekuwa scammed. Mtu hata akisafirisha client wake hata hana time ya kumfuatilia. Unaona? So ni kama hii kitu imetoka kwa gava. Haya, kitu ingine ni ya about Kadama. Pia sisi hizi by the way, wacheni niwaambie, TikTok ni kitu ingine iko funny, eh? So TikTok, sijui kama mlionanga live ingine ya msichana alipanda kwa kiti akapupu. Haya, kuna wengine wanaenda kwa live wanaonyeshana nguo za Waiguru, nguo za ndani. Wanaambia watu, hebu angalieni Waiguru wangu, hii panti nimeiosha na bado unaona iko na mastains, na ananiambia mimi nanuka, niambieni mimi na yeye ni nani mchafu? Yaani vitu kama hizo. Mnafikirianga akina CS, akina Alfred Mutua, Mike Sonko hawaonangi hizo lives zenu? Hawa Waiguru, Waititu, hata kama sio wale wako, maybe wangu anaweza kuja kwa hiyo live Alafu aseme Wakenya ni wachafu. Ona sasa huyu anafanya nini surely, eh? Wengine naona wakichukua zile boxer za wanaume wanaonyeshana vile mwanaume ni mkubwa, vile mwanaume ajui kujipanguza huko nyuma. Oneni mapupu, imagine hii ni boxer ya boss wangu, eh? Haya, wengine wanaweka picha za watoto pale kwa nini social media, pale kwa TikTok. Hata kama umepewa ruhusa my friend, mbona wewe usiweke watoto wako? Wewe usiweke watoto wa anti zako, maanko zako, unaenda kuchukua watoto wa Waarabu unawajaza TikTok, hata kama umepewa ruhusa. Watu wengine ni makemboi wanafanya hivyo. Wewe mwenye uko kwa contract unaona kemboi amefanya hivyo, unafikiria mko same ligi moja, unaenda unachukua watoto unawajaza pale. Kikikuramba unaanza kusema oh, Waarabu ni wabaya sijui nini, na nyinyi mnawachokoza. Hizi vituko zote wanaona, eh? Anyway guys, mimi hata sijui niseme nini, lakini ni hayo tu kwa sasa. Mimi naona ni hizi tabia zetu zenye zimefanya kufungwe, sijui kukue, yani hizo vitu.
Yeah, it's true.
Nakuambia mambo ni makubwa, mambo yale yanaendelea huko Saudi Arabia yamekuwa magumu sana, hata serikali yenyewe imeshindwa. Mi hata mimi yani hata hey, serikali hata yenyewe imeshindwa kabisa kabisa na hii maneno inaendelea Saudi Arabia, na hii ukosefu wa kazi hii ina yani ime maneno mengi sana, na ukienda kwa airport watu bado wanaenda. Sasa unashindwa watu wanaenda kufanya kazi wapi? Hii ni story.
Sahii watu maofisi wanaleta,
Sorry?
nasema sahii maofisi wanaleta watu tu wanajazanisha huku na hao watu hawana kazi.
Imagine msichana anafika Saudi Arabia amekaa mwezi moja, mwezi mbili, miezi tatu hajaingia kazi na ana communicate na watu wengine wenye ni wa makazini zake ama ma neighbors huko Kenya. So huyu msichana mbona asikemboishwe? Mbona asikujiwe usiku? Wasichana wengi wametoroka wakiwa kwa ofisi, imagine. Believe you me. Mi hata the women wenye niliongelelea last time Makemboi, wale walikuwa wanatesana, wale wasichana walikuwa wanatesa, sorry. Hao wanawake hadi supervisor alitoroka akakuwa Kemboi. Yes. Hebu niulize.
Ni kweli.
Unadhani si rahisi wa mali supervisor anatoroka anakuwa Kemboi, unadhani ni mchezo?
Na mimi naona, unaona you guys, mimi naona ni kama wakati CS Mutua alikuja huku alijua that kazi zinakosekana. I remember alikuja huku akapatia watu offs za salary inaongezewa. You remember that time? Salary inaongezewa sijui nini, but tangu atoke huku ndo mambo ilianza kubadilika. Tangu atoke huku like mambo mingi ndo watu wameanza kuishi kwa maofisi kabisa, kuja kuja hivyo hii msako mingi ikaingia, ndio mambo mingi zimeanza kubadilika. So ni kama hajaambiwa pale kwa ofisi that kazi za Wakenya zitakosekana, lakini yeye hakutaka kusema. Naonanga ni kama alijua.
Na hiyo kazi ya kwanza, na unajua yeye kwanza hiyo story ya Saudi Arabia ndio ilimfanyanga hata akachaguliwa akakuwa CS, kwa sababu before wakati alikuwa anaomba achaguliwe kama CS, alisema na akasema yeye kwanza, kitu cha kwanza ni kupunguza vifo. Vifo hizo vifo lazima zipunguke. Mliona juzi freelancer wakati Wednesday alienda ku receive Joy kwa airport, alikuwa bado na ameenda ku receive mwili ya msichana. Si unaona ule msichana alikuwa ameenda, alikuwa mwili yake ilikuwa imefika. Alipofika pale, kando na huyo kulikuwa na mili zingine tano, mili zenye hazijulikani ni za nani, lakini zimetoka Saudi Arabia. Yeye mwili yenye alijua pale ni moja, lakini kuna mili zingine tano. Mili zinaingia Kenya usiku na mchana, usiku na mchana, usiku na mchana. Alfred Mutua alisema atapunguza hizi vifo. Hajawahi punguza. Vifo bado zinazidi kukuja. The only thing wamefanya hawaripoti. Funga Wakenya macho. Hakuna mtu anaripoti hizi story.
imagine hawa ni Wakenya wenu walikuja kazi na ebu ona venye wamezalia huku. Tukiendelea kuwachukua hii nchi itakuwaje kama hao bado wanaendeleza hizi tabia zao huku? Alfred Mutua alionyeshwa mambo ya pombe. Alionyeshangwa hadi kwenye pombe zinapikiwa na ni Wakenya wanafanya hizo, wale wa kujiuza aliambiwa hiyo mambo yote. So hawa watu walijua kazi zitaisha, na najua Alfred Mutua alipewa sababu za kwa nini kazi inaisha. Ni tabia zetu zimechangia. Yes, tumekuwa tukilia kwa mitandao eti watu wamekuwa wakisema oh, Saudi kufungwe kufungwe kufungwe, but saa hii vile Saudi kumeanza hawakufunga but wamepunguza, meaning kutaenda hivyo kubaniwe kabisa. Ile time Saudi itafungwa ndo watu watajua that Saudi ilikuwa inasaidia watu, ndo watajua that Saudi ilikuwa inasaidia sana Wakenya wengi. Yeah.
Right.
Alafu kuna tunini tulikuwa tuna trade kwa mitandao. Watu wana I remember hata ni TikTok influencers. Unaona tu mtu amepost kivitu chake ati Saudi Arabia imefungwa. Kenyans banned from going, Kenyans banned ati wamekuwa banned kwenda Saudi Arabia, na ni vitu za uongo. Aya, Kenya bado nilikuwa naona watu wakienda maandamano ati Saudi ifungwe, Saudi ifungwe, Saudi ifungwe. Sawa, now you are happy, hakuna visa. What are you gaining? What are you guys gaining? Eh? Watu wako sijui Australia, watu wako sijui Canada, watu wako sijui wapi, wanawaambia nyinyi strike, strike. Sisi ndio wengi. Mnaona sasa, mnaona ile kitu, hata maybe watu walikuwa, maybe hata mtu alikuwa anaona hizo vitu akawasema na nyinyi nitawafinya, amujui mnachokicheza nacho. Unaona sasa, sisi ndio tunajiharibia saa zingine, by the way.
Yeah.
Kitawaramba.
Saa hii
Ishatu.
Kitawaramba.
alafu kitu ingine guys, unapata hapa Saudi Arabia. By the way guys, wacheni niwaambie, hapa Saudi kuna a lot of opportunities. Hapa Saudi Arabia watu wanakunywanga ile maji ya nini, maji ya chupa.
Yeah.
Hizo chupa lazima ziwekwe maji ndani, lazima ziwekwe hii stika, lazima iwekwe stika, lazima itengenezewe kifuniko, lazima hiyo maji ifunikwe. Aya, Almarai kuna kampuni mingi sana. Kuna kutengeneza maziwa, kuna kutengeneza laban, kuna kutengeneza yani vitu mingi sana. Hapa Saudi Arabia makampuni zimejaa hivi na zinatakanga watu usiku na mchana. So guys, ni sisi tunajichomea manze, kwa sababu Wafilipino wanakuja, Bangladesh wanakuja, Indians, Ugandans. Lakini sasa sisi tuko kwa mitandao wa Kenya tukionyesha other nationalities vile huwa tunateswa. Ni kama walinyamaza tu wakasema, oh, Wakenya wame misbehave sana hapa. Lazima tuwakomeshe. Unaona? Kumbe ni sisi tunajiharibia.
Kweli kweli kweli. He, mimi sina mengi ya kusema my dear. Mimi hata let me tell you, mimi hii mambo we have to do something about it. We have to talk. We have to talk about this thing kwa sababu it's getting out of hand. Yeah, we have to say something about it. Sina mengi mimi.
Alafu vile tu Susan amesema, Mutua alikuja hapa Saudi Arabia. By the way, hata before achaguliwe alikuwa amesema akiweka Bible yake chini hivi hata first country ya kuja atakuja Saudi Arabia, na ndio alifanya. After kufika hapa aliongea vizuri na watu, kila mtu, lakini alipoenda Kenya maneno alitamka sijui yalikuwa yametoka wapi. Imagine Uhuru Ruto wakiwa, akinao wabunge wote wakiwa, yani hata ni kama alikuja hapa akaambiwa vitu zingine maybe za ukweli, zingine unajua tu kukua alikuwa yeye alienda tu kwa Kenya Embassy akaongea na wakuu huko. Sisi hatukukua, hatujui chenye alinini, kwa sababu ukiangalia Saudi Arabia kumekuwa na vifo mingi sana.
Lakini hatukusikia akituambia ati hizi vifo nimefanya research yangu nikajua zinatokana na hii na hii. Lakini yeye alienda Kenya akasema makemboi wako na watoto huko wengi sana, makemboi sijui wanauza shoti moja sijui 200, makemboi huko wanakunywa chang'aa. Yaani hata we mwenyewe unachanganyikiwa kabisa.
Hii ni serikali imebarikiwa. Hii ni serikali imebarikiwa hii ni serikali ilichaguliwa na Mwenyezi Mungu. Unajua serikali yenye ilichaguliwa na Mwenyezi Mungu, huwezi ukainini. Hii ni serikali ya Mungu hii. You cannot do anything. Prophet aliongea, bibi ya president ni prophet, you cannot say anything. All we do, hizi vitu unaona tu, hizi vitu unaona zinafanyika hizi. Hizi ni story za jaba. Hizi ni story za jaba, but Mungu akishaweka muhuri hivi pap, hakuna kitu na happen. Sisi ndio tunaona ni kama Saudi Arabia kuna shida, but hakuna shida. Juu Mungu hawezi chagua kiongozi by mistake. Sa.
Ni kweli, but guys, tukimalizia what I can tell you, kama uko kwa nyumba, jaribu try yourself. Jaribu kabisa ujifunze kuishi na watu. Na kitu yenye tunakoseangwa Kenya kwa training, hatufunzangwi jinsi ya kuishi na watu. Na hiyo ndio ile kitu mafunzo tunataka tukikuja huku. Before utoke huku, wengi wetu tumetolewa kishagi. Na before utravel unafaa kujua that umekuja kwa watu tofauti wenye culture tofauti, na unafaa kuishi na wao tofauti na venye unaishi na watu Kenya. Na hiyo ndio kitu hatufunzangu. So kama uko huku, kitu ya kwanza jifunze kuishi na watu. Hawa Waarabu jifunze kuishi na wao. Venye unaishi na hao watoto, like jifunze kuishi na wao kabisa, na mambo yako itakuwa sawa. Kama unaona kitu inakuletea shida, wachana nayo. Kuna wale wanasemanga, oh sijui nilifanya. Ukiona unafanya kitu inakuletea shida, oh sijui kufunzana social media, eti mimi niliingia kwa nyumba nikacheza cheza sijui passport nikaoshaosha hivi, wachana nayo. Mtu amekulipa, mfanyie kazi vizuri. Maanake hata ukifanya kazi vibaya na unataka ulipwe vizuri, ile pesa haitakusaidia kitu. So kwa hiyo kazi huko shikilia, ukijua that ukileta hiyo ujinga ya eti wewe ukiongeleshwa wewe unaanza kusema nataka kurudi kwa ofisi. Kaa ukijua that ukirudi kwa ofisi utaishi kwa hiyo ofisi maisha yako yote. Utaishi kwa ofisi hadi urudi Kenya, hakuna kazi. Yeah. So Ivano, utaweza utatumalizia, sina mengi ya kusema.
So guys, tukimalizia, we usidanganywe na rafiki yako akuambia ati mi siwezi shautiwa. Mi nishautiwe na kemboi tu, siwezi kaa kwa nyumba yenye nashautiwa. My friend, as long as unapewa kamshahara, auchapwi, aunyimwi chakula, we kaa hapo, wachana na rafiki yako. Wewe peke yako, wewe peke yako, wewe ndio unajua zile shida zenye ziko kwenu. Wewe peke yako ndio unajua kwa nini ulipanda ndege. Ulipanda kwa ndege peke yako, ulienda kwa ofisi peke yako, ulitafuta ajenti peke yako. Wewe ulitoka kwenu peke yako. Usisikize vile watu wanakuambia huko nje. Watu wengine they are just there to spoil you, wakupotoze wakati ambao wao wanajipendekeza kwa mabosi zao. Yes, Susan.
Before tumalizie, kuna wenye wanadhani kutoroka ni solution. Siku hizi venye kazi zimekosekana, ati oh, nikiteswa sitarudi kwa ofisi, ama nikikosewa na bosi wangu sitarudi kwa ofisi, nitaenda kwa nitatoroka. Kitu ya kwanza unatoroka na pesa nyingi, sikatai 4000. Huko nje pia hawawaambii that pesa zimekosekana, kitu inasaidia watu, na ndio sababu makembo wengi wameanza kukua malaya, wanajiuza kwa wingi, manake pia kazi hazipatikani kwa wingi. Okay? Na kemboi wengi ama dalala wengi ama hawa watu wanatorosha wengi siku hizi hawakutoroshi juu wako na kazi, wanakutorosha wakishachunguza waone uko na savings. Kale ka savings umejiwekea, wanakutorosha. Unafika huko nje wanakuchunguza, mwisho wanakupiga na wanachukua pesa yako. So mtu akikwambia anakutorokesha, jiulize anakutorokesha akupeleke wapi? Juu siku hizi mnaibiwa kimchezo, anakutorokesha akufikishe huko nje, ajifanye rafiki yako, akuchunguze akuchunguze, kumbe ana plan vile atakupiga achukue ile pesa umejiwekea, na hivyo ndo utarudi Kenya bila kitu. So before hata utoroke, fikiria sana. Saa hii si kuzuri, hata makeboi hawana kazi na hawawaambii ukweli. Hakuna keboi anasema kuwa nje kunakosekana kazi, bado wanaendelea kusema eti tunalipwa 25, tunalipwa 3K, na ni uongo, hakuna kazi. Sasa kuna hadi keboi anafanyia 1000 yenye mtu ako kwa contract anapata, lakini hawawaambii ukweli. Yeah. So before Utoroke ama before ulete kichwa kwa nyumba ya mtu ya Mwarabu, fikiria sana, fikiria sana. Ukae ukijua that hiyo kutoroka, kuenda kwa ofisi, kupiga makelele kwa mitandao, hakuna kitu itasaidia. Kitu cha kusaidia ni wewe jifunze kuishi na hao watu, umalize contract, urudi kwenu. Yeah.
To add on that, ni ukweli venye umesema ni ukweli. Makemboi wanatorokeshwa na madalala na madalala wengine ni wa kujibandikiza. Kuna madalala wazuri, nasikia kuna madalala wazuri na kuna madalala wengine wanajilazimisha kukuwa madalala, but lengo lao ni hizo pesa. Au madalala wakati wanatorokesha hao wasichana, wakishawapea hizo pesa, hao wasichana ukishawatorokesha, kuna ile program, ukishawatafutia kazi, kuna vile unafaa kuwaplania vile taksi itakuwa inawachukua ikiwaleta ijaza. Hiyo ijaza unakuta huyu mwanamke dalala naye ameenda naye amechukua mwanaume ameweka kwa nyumba. So mwanaume akishachukua mwanaume ameweka kwa nyumba tena, hao wasichana wanakuwa na wakati mgumu kukua kwa hiyo nyumba, na at the same time huyu dalala ako na mwanaume kwa nyumba. Wakati huyu dalala na yeye ameenda kazini, kuna wale wasichana wenye nao pia wako ijaza. Huyu mwanamke anaanza tu visirani, oh, fulani unalala na bwana yangu, visirani kwa hiyo nyumba, visirani. Kama wewe unajua vizuri wewe ni dalala na umeolewa, wachana na kazi ya udalala. Olewa, wachana na mambo ya udalala. Udalala una wanaume ingiani. Kuna possibility huyu mwanaume analala na wao wasichana na kuna possibility alale na hao wasichana. Saa zingine hao wasichana wametoka juu job vizuri, wamekuja kwa nyumba, wamefika kwa nyumba wamekuta umetoka, umefunga mlango. Wasichana na hiyo joto, wasichana wamekaa nje wanateseka. Wewe umeenda, ujulikani umeenda wapi. Wasichana wamefika pale wako stranded na ni makemboi na hizo nguo za black na za nangi na hiyo joto ya huko. So it is very bad. Well, let us just take care of each other na tujaribu kuangalia Wakenya wenzetu na tuwachunge na tuwaheshimu. Hivi vituko vituko tuache. Okay guys?
Okay.
Yes.
Yeah.
Okay, before tumalize guys, kitu ingine ni wasichana wengine unaona wakichapwa huko nje after kutoroka ni kwa sababu hawaambiwi ukweli. Hawaambiwi kama kutoroka peke yake kutoka kwa hiyo nyumba ni pesa, kwa sababu mwenye atakutoa kwa hiyo nyumba atakuwa amerisk. Mtu atakuja kwa gari kukuchukua, maybe mkipatikana ni either mkae kwa jail for like sijui inakuanga miaka ngapi, ama mkuwe deported. So you either choose.